Kuna mzee mmoja alishawahi kuniambia kwamba talaka ina maumivu makali kuliko hata mtu akifiwa na mwenzi wake. Yaani talaka ina maumivu makali sana kuliko hata mtu akifiwa na mwenzi wake. Unafikiri kwa nini talaka inakuwa na maumivu makali sana ukilinganisha na mtu akifiwa na mwenzi wake? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye anaingia kwenye ndoa akatarajia kwenda kutoa talaka au kwenda kupokea talaka. Hayupo. Yaani kila mmoja anaamini akiingia kwenye ndoa anatamani ndoa yake iendelee, anatamani ndoa yake aone ikifanikiwa, anatamani ndoa yake aone ikipiga hatua siku hadi siku. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatamani kuingia kwenye ndoa eti aende akatoe talaka au aende akapokee talaka. Sasa kwa nini talaka inakuwa na maumivu? Talaka ikitolewa si kwa mtoaji wala si kwa mpokeaji, inaashiria hii ndoa haikuwa na amani. Kwa hilo ni dosari namba moja. Hii ndoa haikuwa na amani ndani yake. Kuna vitu vilikuwa vikiendelea ndani yake ambavyo watu hawa wameshindwa kuvumiliana mpaka wamefikia hatua ya kupeana talaka. Lakini jambo la pili ni aibu kwa mtoaji wa talaka, lakini pia ni aibu kwa mpokeaji wa talaka. Unajua kuolewa sasa hivi imekuwa ni kama bahati. Kuolewa sasa hivi imekuwa ni kama cheo. Kwa mtu akiolewa anajua kabisa anaenda kuishi maisha ya ndoa. Kwa hiyo unavyotokea umepewa talaka, umeshatengeneza doa. Hata stori za mtaani wakiwa wanapiga na wewe, kuna maneno unakuwa wanaongea kwamba aliolewa akapewa talaka. Yaani kwenye historia yako lazima wataje neno talaka. Aliolewa akapewa talaka. Si kwako tu, mpaka kwa ukoo mzima ambao umekuzunguka, familia, ukoo mzima, unakuwa tayari umeibeba hiyo aibu ya talaka. Watakuwa tu wakizungumza kwamba familia ile waga hawaolewi, na hata kama wakiolewa wanapewa talaka. Kwa nini? Kwa sababu tayari mmeshatengeneza ka historia, ka sequence kwa namna hiyo. Jambo jingine ni kitu ambacho kinaleta maumivu sana mtu kupewa talaka kuliko hata akifiwa na mwenzi, ni kwamba huyu mtu amekupa talaka ndio, au umetoa talaka, lakini huyu mtu bado yupo na unaendelea kumuona. Kwa hiyo anaweza akaolewa kwa mwanaume mwingine, unamuona. Anaweza akapiga hatua ya kimaisha, unamuona. Ana grow, unamuona. Anafanikiwa, unamuona. It is so painful. Yaani ni mtu ambaye unatamani yale mafanikio anayoyapata yangekuwa mnayapata wote kwa pamoja, lakini leo hayupo kwako, umeshapeana talaka, ameondoka, ameenda ameoa mwanamke mwingine, au kama ni mwanamke ameolewa na mwanamume mwingine, tayari wanapiga hatua ya mafanikio na unawaona. It is so painful. Ni tofauti na mtu akishaondoka, akishachukuliwa na Mungu, unajua kabisa huyu kaondoka na huwezi tena kuendelea kumuona. Lakini huyu ambaye unaendelea kumuona kwenye maisha yako, it is so painful. Very painful. Na ndio maana tunasema usiruhusu sana talaka kwenye ndoa yako, kwa sababu inaweza kukujengea maumivu ambayo hayana kikomo. Jitahidi sana, yani jitahidi kwa namna yote ile izuie talaka kwenye ndoa yako.